Mwenyewe bwana. Ndugu zanguni, tumekuwa na misimu mitatu mibaya kweli kweli. Hatujafanya vizuri hata kidogo misimu mitatu. Hali ambayo inamuumiza na kumkera kila mwanasimba. Hali ambayo hakuna mwanasimba yoyote angependa kuiona Simba yake inakuwa katika hali hiyo. Na sisi wenyewe kama viongozi inatuumiza pakubwa mno hali hiyo. Na ili kuepukana na hali hiyo kwa msimu huu, tumeamua kufanya mabadiliko makubwa sana. Badiliko la kwanza ambalo tumelifanya ni kuongeza nguvu kwenye eneo la utawala. Na kwenye kuongeza nguvu kwenye eneo la utawala, Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba Sports Club amerejea kwenye kiti cha uwenyekiti na kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Sote tunakumbuka na tunafahamu ya kwamba miaka minne ambayo Mohamed Dewji amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba ndiyo miaka minne ambayo Simba Sports Club tumechukua ubingwa mara nne mtawalia. Tumechukua makombe yote ya Tanzania mfululizo wakati Mohamed Dewji akiwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Baada ya kupisha mambo yakawa magumu kidogo kwa upande wetu. Sasa Mohamed Dewji amerejea kwenye kiti cha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na kurejea kwake Mohamed Dewji amerejea na ubaya, na ndio maana tunasema ubaya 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 ubwela. Ndiyo Mohamed Dewji ambaye amerejea kwenye kiti chake cha bodi ya wakurugenzi, na imani yetu ni kwamba kurejea kwake kutakuja kuisaidia Simba kurejea katika makali yake. Kwa hiyo kwenye kuepuka fedheha, kwenye kuepuka shida ambazo zimetukumba msimu uliopita na misimu iliyopita, tumerejea na Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na imani yetu ni kwamba Mohamed Dewji atakwenda kuisaidia pakubwa Simba Sports kuweza kurejea kwenye heshima yake. Tunachopaswa kufanya wana Simba ni kumuunga mkono Mohamed Dewji, ni kumpigania Mohamed Dewji, ni kumuombea kadri tunavyoweza kuomba Mohamed Dewji aweze kusimamia imara taasisi hii, aweze kusimama madhubuti, na Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, aendelee kuipigania Simba Sports Club. Nia yake ni kurejesha makali ya Simba, lakini hawezi peke yake. Kama wana Simba hatutompa support ya kutosha. Kwa niko hapa kwa ndugu zangu wana mboga kuwaambia kwamba tunahitaji nguvu yenu ninyi kumsaidia Mohamed Dewji ili Simba iweze kupata mafanikio. Tunachokitaka sisi wanamboga ni Simba kupata ubingwa tu, hatutaki kitu kingine chochote. Na ili Simba ipate ubingwa ni lazima tumsaidie kinara wetu katika mapambano aweze kutimiza malengo yake, lakini vile vile kuisaidia bodi ya wakurugenzi ya Simba, maana wao ndio walioshikilia tochi ya maendeleo ya Simba Sports Club, kuwaombea, kuwalinda na kuwapigania. Bodi ya wakurugenzi ya Simba isimame imara, isimame madhubuti, iepukane na vikwazo vyote vya kidunia, waweze kufanya vizuri. Kwa ni jukumu letu sisi kuwalinda wao, bodi ya wakurugenzi iweze kufanya vizuri na hatimaye Simba iweze kufanya vizuri. Kwenye kuepukana na aibu iliyotukumba, eneo jingine ambalo tumelifanyia marekebisho makubwa na ninyi ni mashahidi, ni kwenye eneo la wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Benchi la ufundi ambalo tumeleta hivi sasa ni benchi la ufundi ambalo tunaamini watakwenda kutuvusha pakubwa kwenye kufikia malengo yetu. Lakini kwenye kuboresha zaidi kwenye eneo hilo la wachezaji, tumeondoa na kufagia wachezaji wote ambao wasingeweza kutusaidia tena kutupa mafanikio kwa msimu huu na misimu ijao. Wale wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada tumewaondoa na tumeleta wachezaji wengine kwa ajili ya kuja kuisaidia Simba Sports. Nyote mmeshuhudia tumesajili wachezaji zaidi ya 10. Lengo letu ni moja, ni kuanza upya, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafika mwisho, hatuwezi kuendelea tena kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa tunafanyaje? Ni kuondoa wote na kuleta wengine wapya waje watusaidie. Lakini wachezaji tuliowaleta ni wachezaji wadogo wadogo. Maana yake ni kwamba huu ni mradi wa muda mrefu zaidi. Ni mradi wa vijana ambao wanatakiwa kutusaidia leo, kutusaidia kesho, kesho kutwa na miaka 5 ijao. Kwa sababu mchezaji mwenye miaka 21 una uwezo wa kumtumia hata miaka 9 kama atabaki kwa ubora wake ule ule. Kwa mnaweza mkaona huu ni mradi wa muda mrefu kiasi gani, na lengo letu ni kutengeneza timu ambayo itatusaidia kupata mafanikio leo, kupata mafanikio kesho na kupata mafanikio kesho kutwa. Lakini haitakuwa rahisi kwa vijana hawa wao peke yao kuisaidia Simba kupata mafanikio kwa sababu ya umri wao, kwa sababu ya ugeni wao. Lakini wanaweza wakaifanya kazi hii kama tu wana Simba wa Mboga tutaamua kushikamana nao, tutaamua kuungana nao, tutaamua kuwapa support inayotakiwa vijana hawa waweze kufanya vizuri. Kwa ndugu zanguni wanamboga, tuhakikishe tunawasaidia wachezaji wetu, tunawalinda wachezaji wetu, tunawaombea wachezaji wetu waweze kutimiza malengo yao. Lakini jambo moja la muhimu, ili tuweze kufanikiwa wana Simba, ni lazima tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na ushirikiano. Lazima sisi wana Simba kwa wana Simba tusimame kwenye misingi hiyo. Tukisimama kwenye misingi hiyo, hakuna mtu yeyote ama hakuna timu yeyote ambayo ina uwezo wa kuja kutusumbua hapo baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, tambua ya kwamba mafanikio ya Simba yanatokana na umoja wetu, yanatokana na upendo wetu. Lazima sisi kama wana Simba tuzungumze lugha moja, tusimame pamoja. Tukifanikiwa kwenye hilo, tumefanikiwa kurejesha heshima yetu Simba Sports Club. La mwisho ndugu zanguni ni kuhusiana na maendeleo ya timu yetu. Hivi sasa iko Misri na inataraji kurejea hapa Tanzania tarehe 31 ya mwezi huu, na tarehe 3 itakuwa ndiyo tamasha letu la Simba Day. Maendeleo yanakwenda vizuri, wachezaji wetu wote wapo kambini hivi sasa, kasoro Kibu Dennis ambaye anashughulikia mambo yake, na ikisha kuwa sawasawa na yeye atakwenda kujiunga na wenzie. Lakini 99% ya wachezaji wetu wote hivi sasa wapo kambini. Kundi la mwisho limewasili jana ambalo lilikuwa na Willy Essomba Onana pamoja na Awesu Ali Awesu, lakini wengine wote tayari walishaanza mazoezi wiki mbili zilizopita, na hawa wanakwenda kuunganisha nguvu ili kuitengeneza Simba iliyokuwa imara na Simba iliyokuwa bora kweli kweli. Ndugu zanguni, inawezekana wachezaji tuliowasajili hamjawaona kwa macho, mmewaona pengine wakicheza kwenye timu zao ama mmewaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini niwahakikishie ndugu zangu wanamboga, safari hii tumesajili mashine tupu, tumesajili wachezaji wa kiwango cha hali ya juu kwenye kila eneo, tumesajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, tumesajili wachezaji ambao watakwenda kuisaidia Simba kupata mafanikio. Hakuna mchezaji wa kawaida ambaye tumemsajili Simba. Hakuna mchezaji ambaye tumemsajili alafu tukashikilia roho, sijui ataweza huyu. Hakuna mchezaji wa hivyo. Wachezaji wote ambao tumewasajili safari hii tuna uhakika nao kwa ubora walioko nao. Kwanza, wamefanya vizuri kwenye timu walizotoka, lakini pili, tangu wamewasili kambini pale Misri wameonesha ubora wao wa hali ya juu sana. Kama kuna kazi kubwa mwalimu wetu anayo msimu huu ni kupanga nani aanze, nani asubiri. Kwa mfano tu, namba 6 tuna Augustine Okejepha kutoka Nigeria, na namba 6 hiyo hiyo tunayo Yusuf Kagoma kutoka Kigoma. Wewe unadhani mwalimu anampanga nani na mwacha nani hapa? Mwalimu atachanganyikiwa vibaya mno. Tuna striker refu kuliko goli, Steven Mukwala anaweka tu wa. Alafu tuna Fredi Michael funga funga. Mwalimu aanze na nani, nani asubiri? Jambo gumu mno kusema kweli. Lakini tuna Dibra Fernandez Mavambo. Tafadhalini Wazaramo, msiseme Debora, ni Dibra Fernandez Mavambo. Tuna Dibra Fernandez Mavambo, kiungo wa juu, lakini nafasi hiyo ya kiungo wa juu tuna Fabrice Luamba Ngoma. Nafasi hiyo hiyo ya kiungo wa juu tuna Jean Charles Ahoua. Nafasi hiyo ya kiungo wa juu kuna Wesu Fundi Ali ya Wesu. Nafasi hiyo hiyo ya kiungo wa juu mwalimu amwache nani, ampange nani? Muone kazi ngumu aliyokuwa nayo mwalimu wetu. Kazini kwa mwalimu wetu kuna nini? Kuna kazi, sababu ana mashine tupu mwalimu wetu. Sasa ndugu zanguni, wachezaji hawa watakwenda kuisaidia Simba pakubwa, lakini lazima na sisi tusimame nao kuhakikisha kwamba wanakwenda kutimiza malengo yake. Kwa mfano, mwalimu anataka kumpanga mtu pembeni hapa, ampange nani? SR Joshua Mutale, mtoto wa majabu Ladack Chasambi, Willy Osomba Nana, ama mpange Barua, ama mpange Karabaka. Mwalimu anaweza akachanganyikiwa. Wa kiwango cha hali ya juu mno, ndugu zanguni, ni wachezaji wa hatari mno, ni wachezaji ubora wake kusema ukweli, kila mwana Simba atakwenda kufurahi mwaka huu. Mohamed Hussein Tshabalala namba 3 bora kuliko namba 3 yoyote ambaye amewahi kutokea Tanzania hii, Mohamed Hussein Tshabalala. Asa Mohamed Hussein Tshabalala, kuna mtu anaitwa Valente Nouma upande wa kushoto huko. Mwalimu mpaka sasa hajui aanze na Shabalala ama aanze na Nouma. Huyo Shabalala akiwa chini huku anakuwa beki, akivuka mstari wa katikati anakuwa mshambuliaji, anaangalia mwenyewe apige krosi ama afunge. Ni kazi kubwa kweli kweli mwalimu wetu anayo. Kuna mtoto mmoja anaitwa Valentino Mashaka kutoka Geita Gold. Inawezekana hamkumfaidi vizuri alipokuwa Geita Gold, hamkuona ubora wake vizuri alipokuwa Geita Gold, kwa sababu ya matunzo, kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya lishe. Lakini ndani ya Simba Sports Club, Valentino Mashaka ameonyesha balaa kubwa. Huyo ni mshambuliaji namba 9, ana kazi kubwa mno mwalimu wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni wana mboga, tarehe 3 mtakuja. Haya ninayokueleza najua unavuta picha, lakini hauipati picha kamili. Tarehe 3 unaipata picha kamili, unawaona wale wote ninaokuhadithia hapa, unawaona kwa vitendo. Alafu tarehe 8 ya mwezi wa 8 tusemeni inna lillahi. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tusemeni Bwana ametoa. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ndio mtakwenda kuona balaa kubwa zaidi hapo Benjamin Mkapa. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Niwakaribishe tena wanamboga. Baada ya kumaliza Simba Day, narudi kujipanga tena. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 tukutane tena Benjamin Mkapa Kuna mtu tuna hasira naye vibaya mno, na ndio maana tunasema mwaka huu ubaya ubwela, ubaya na ubaya ubwela unaanza kufanya kazi rasmi tarehe 8 ya mwezi wa 8. Ndugu zangu wanamboga, baada ya kusema hayo niseme asanteni sana sana kwa kunialika hapa hii leo kwenye uzinduzi wa tawi, na nirejee kuwapongeza tena kwa kufanya jambo lenu hili kuwa kubwa, jambo lenu hili kuwa na ubora. Kuna chakula, chakula kipo, chakula wale wana Simba tu, sawa. Mambo sijui huyu mtani ya sijui hakuna. Ubaya ubwela, ubaya ubwela manake tumekata rasmi udugu. Ubaya ubwela, udugu mara. Yaani hapa kila kitu ni Simba kwanza. Kwa hiyo tunapoenda kula, wakula wana Simba tu. Hao wengine watatuangalia, wasubiri shughuli zao. Kila mtu atakula wapi? Atakula kwao. Na sitani hawatakula kweli. Ndugu zanguni wanamboga, asanteni sana. Niwatakie malezi mema ya tawi lenu, niwatakie ushirikiano mwema wa tawi lenu. Mhakikishe mnaishi katika misingi imara, misingi bora. Mkiona hamwelewani, hakuna kitu kipya duniani. Angalieni Simba inasemaje katika mambo mbalimbali, fanyeni maamuzi yenu kwa kutumia misingi ya Simba. Wazee maridadi hawa ambao hawajaibiwa klabu yao, nendeni mkawashirikishe, nendeni mkazungumze nao, fuateni ushauri wao ili muwe na ustawi wa tawi bora. Lakini tawi lenu bado jipya na liko barabarani pale, baada ya muda litapigwa vumbi, litakuwa jekundu, lileweke tena. Ni jukumu lenu kuhakikisha kwamba mnalifanyia usafi tawi lenu kwa kulipaka rangi, liendelee kuwa tawi bora. Hiyo tawi liko barabarani, watu wanapita hapo. Sasa mtu anapita hapo anaona tawi la Simba limepauka vibaya vibaya, ni kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo mna jukumu la kuhakikisha kwamba tawi lenu mnalitunza, mnaliboresha na linakuwa bora siku zote. Asanteni sana.